Yes, mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na dada yetu Sada Makeup, au sio bwana? Na issue kubwa ni kuhusiana na Ibraah, Firstborn wa Harmonize, Firstborn wa Konde Gang, au sio bwana, anataka kujiondoa kwenye lebo ya Konde Gang. Unalizungumziaje hili mama wetu?
Ni huzuni, unajua watu ukiwa unaona pamoja kuna vitu ambavyo vinachangamkaga, unajua huyu yuko katoka kwa fulani. Ya, ni huzuni kubwa, ni wai anatoka, ni watu ambao tumewazoea. Ya, sio kama tutafurahia.
Sawa, na wakati anataka kujiandaa kutoka, inasemekana kwamba anatakiwa lipe bilioni 1, 1 bilioni, 1B, au sio bwana, ili aweze kutoka kwenye lebo ya Harmonize. Unaona Ibraah ana deserve kulipa hiyo hela?
Kwanza nimeona kwamba ameomba msaada watu wa Tanzania wamsaidie. Kiukweli mimi ningerudi kwa kaka yetu tungemuomba kwamba inabidi amwangalie, ajue na yeye alitokaga wapi, alitokewa na kitu gani, kama kipindi kile alikuwa akilalamika na yeye hivyo, amsamee kama anaweza kumsamee au anaweza kumpangia kiwango kidogo, anaweza akampangia, ama pia anaweza akakaa na msanii wake ajue ni tatizo ni nini ambayo kinamfanya kutoka. Mimi naweza kusema labda kuna maslahi fulani ambao wanayatakaga na wao, wanaweza wakakaa vizuri wakarekebisha maswala yakakaa sawa, akaendelea kupiga kazi na msanii wake. Ndio ushauri wangu mimi huo.
Okay. Kwa maana hiyo kama anaweza kumpunguzia mpunguzie, au anaweza kumtoa afanye.
Yes. Ehe, hiyo inakuwa ni bora kwa sababu ukiangalia kwa hali zetu sisi hapa jamani, hiyo bilioni ngapi anaitwa wapi kwa sasa hivi?
Ni milioni 1000 ile.
Ni pesa nyingi sana, yani sana.
Anasema kwamba nani anasema Ibraah anasema kwamba hii hela aliyonipangia sijawahi kushika toka nianze mziki hata nusu. Kwa maana hiyo hata milioni 500 hajawahi kushika toka aanze mziki. Kwa nini ampangie kiasi hicho kikubwa cha fedha?
Yeah, ndo hapo ninaposema mimi kwamba inabidi tu wakae vizuri, wazungumze. Mwisho wa siku itakuwa ni matatizo makubwa. Waangalie wanafanyaje, na tunamuomba sana ndugu yetu, si wa Tanzania tuna roho nzuri, akae amuonee huruma kijana, na kama ameamua labda atoke afanye mambo yake, basi amuonee huruma. Yeah.
Harmonize alikuwa kwenye record label ya Wasafi, WCB Wasafi, na wakati anatoka kule aliambiwa alipe kiasi fulani milioni 500, na kuna kosa alifanya akaongezewa milioni 100, alipe milioni 600. Alifanya hivyo. Je, tuone kwamba anataka kufanya vile ambavyo alitakiwa kufanyiwa kama alivyofanyiwa yeye akiwa kwenye record label ya WCB, lakini pia kwa nini kiwango hiki, watu wanasema kiwango hiki cha bilioni 1 kimezidi kwa msanii wake, kwa nini asingepunguza?
Unajua pia anatakiwa aangalie yeye pia aliumiaje alipotoka, alilalamika sana. Yes, kwa hiyo na kama alilia basi ujue na huyu kijana analia hivyo hivyo.
Watu wanasema lilia, wana kumbukumbu.
Kwa hiyo mwisho wa siku tu amsamee au ampunguzie kiasi kidogo ambacho atakachoweza kupata. Kwa hiyo pesa ni nyingi sana, yani nyingi mno. Hey, nyingi sana, na pia tutakuwa tunawavunja moyo vijana wetu ambao ndo wanataka kuingia kwenye mambo ya mziki, ma underground wataogopa. Hata mkitaka kuwasajili pia watakuwa wanaogopa kutokana na hayo mambo yanayoendelea, mabilioni. Inabidi tu wakae nao vizuri, wajue wanafanyaje. Hakuna linaloshindikana kwa sisi wa Tanzania.
Unahisi afanye kitu gani ili yule kijana ajitegemee? Kwa sababu inaonekana kwamba anataka kujitegemea, hataki awe chini ya mtu. Huenda labda kuna support anazikosa. Alishawahi kulalamika kwamba nimetoa albamu lakini sioni nguvu ya Konde, sioni nguvu ya management yangu ambayo ipo karibu na Konde, sioni baadhi ya watu wa karibu na Konde wakinisapoti. Tuone kwamba amechoshwa na yale yote ambayo yamefanyika kwenye lebo yake.
Yaani niseme kwamba kwanza kabisa ni mshauri kwamba unajua mara nyingi sana tumeona wakiwa wanatoka kwenye watu wao kina kama kina Konde Boy kina nani, wakiwa wanatoka baadaye wakishatoka nje wanakuwa wanashuka kabisa, wanapotea. Cha kwanza ni washauri kabla ya kufanya hayo matendo wasipate tamaa pia sana ya kuwa wanajitoa, mwisho wa siku wanazima kabisa. Wanatakiwa wakae wazungumze na hizo management au waangalie mtu wa karibu wa fulani ni nani aweze kuongea naye Vizuri ili amfate muhusika akaongea. Unajua visi waga tunatumiaga hivyo eh? Ya kama unamjua mtu fulani yuko karibu naye, unaweza ukaongea naye akaenda akazungumza naye mambo yakawa sawa na wazidi kuendelea mbele. Lakini mara nyingi sana wakiwa wanatoka mikononi ya wasanii hao wakubwa, kiukweli wanashuka mno. Unabidi tu uvumilie kile kidogo unakipata kuliko kwenda kushuka ukakosa kabisa.
Nasema yeye kwamba haoni manufaa, ndio maana anaamua kujitoa, kwamba hata kama akitoa kazi support ni ndogo, ni sawa tu akiwa mwenyewe anajitegemea.
Inabidi akazungumze na management yake au atafute mtu wa karibu na anaowahusu, kila jambo litaenda sawa. Mimi ninachoona hivyo. Yes, kuliko akisema aondoke. Amejaribu kwanza kukaa nao, inabidi akae nao, azungumze nao vizuri, mimi nataka kuondoka kwa ajili hii, mnaweza kunisaidia hivi, tufanye hivi. Kweli kama pale patakuwa pameshindikana, basi hapana budi mtu kuendelea, lakini kama lazima panaweza pakakaa pakawezekana. Na mimi pia naona kwa upande wake ni kwamba hataki msanii wake aondoke.
Okay. Ndio maana amemtajia kiwango kikubwa
Yes, kwa hiyo msanii apate akili ya kujiongeza, akakae vizuri na bosi wake. Yeah.
kwamba kuna baadhi ya vitu vinafichwa ili asiondoke yeye tu, Ibraah hajagundua hilo.
Yes. Inabidi arudi akae vizuri na bosi wake, wazungumze, kila kitu kitaenda sawa.
Ungekuwa wewe ndio Ibraah ungefanya nini?
Ingekuwa ni mimi nisingekimbilia mitandaoni. Ningemfuata bosi wangu, nikazungumza naye vizuri, kaambia bosi wangu, mimi kitu ambacho kinafanya kunitoa ni hiki na hiki. Naomba unisaidie tuweke mambo sawa, mimi nitapiga kazi, nipe support. Na yeye ni binadamu, ataona hilo jambo, kweli ni sawa. Na kama ni msanii wake anamuingizia pesa hawezi kumuignore. Na mpaka hapo kwanza kwenye kuongeza hizo pesa, jua tu anamhitaji msanii wake. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua kwamba huyu hawezi kuipata hii hela.
Au anataka hangaike baadaye wapunguzane.
Yeah.
Unahisi atakuwa hajaongea naye hadi yeye ameamua kuja kwenye mitandao aombe mchango kwa Watanzania?
Sasa mimi na wewe hapo hatujajua. Lakini na kama hajaongea naye basi ushauri mkubwa ni kwamba aende, na siku zote kwamba usikurupuke ukaanza tena mitandaoni kabla ya kukaa na mtu vizuri mkazungumza ya.
Okay, sawa. Ungekuwa wewe ni meneja wa Ibraah, ungemshauri kitu gani? Atoke au atafute mbinu mbadala?
Mimi nisingemshauri atoke kwa sababu najua madhara ya kutoka. Madhara ya kutoka, mwisho wa siku unadharaulika. Unakuta unapiga mpaka nyimbo za mitaani tena jamani, kwenye vigodoro wewe tena uko na mic wakati ulikuwa mtu mkubwa. Yaani hiyo tunaona sana. Mimi ningemshauri apambane, apambane mpaka pale patakapofikia yeye kuweza kutoka basi sawa, lakini apambane kwa sababu mpaka sasa hivi kama hivyo hana uwezo wa kulipa hiyo pesa yote. Yes, haya unatoka utapata wapi uwezo wa kujiendeleza huo? Na kama kuna watu wale wanakuaga wa pembeni wanakuaga, toka tu nitakusaidia, sio ukishatoka mwisho wa siku ola.
Okay.
Arudi akaongee na bosi wake apige kazi ya.
Tanzania tulikuwa tuna lebo kadhaa ambazo zinaongozwa na wasanii. Mfano lebo ya WCB Wasafi inaongozwa na mtu mzima Diamond Platnumz, msanii huyo ambaye anafanya vizuri, lakini pia wasanii wake bado wapo vizuri sana. Akaja Alikiba naye ana lebo yake, lakini pia Konde naye ana lebo yake. Katika lebo hizi tatu ambazo zinafahamika kubwa, ambazo zilikuwa zina wasanii, lebo moja tu inafanya vizuri. Unahisi wanafeli wapi? Alikiba na Rayvanny, Alikiba na Harmonize, kuna kitu gani ambacho kinawafelisha hadi wasanii wao kujiondoa?
Hapo ni ngumu. Mimi nahisi wasanii wenyewe wanafahamu, na mara nyingi sana tunasikiaga kwamba wanasema kwenye mambo ya hizi na kuaga kidogo hayawi mazuri. Yes.
Wanaona asilimia ni ndogo.
Asilimia ni ndogo. Kwa hiyo wakae sana wafikirie hilo, kuwafikiria wasanii wao. Mimi hata mimi ukiniwezesha nikawa vizuri, mimi nitaondoka sehemu.
Uwezo
Lazima nitang'ang'ana hapo hapo, king'ang'a moja kwa moja.
ng'ang'a moja kwa moja. Sasa wanasema unaweza kang'ang'ania first time kwa sababu hujajipata.
Kwa ni uncle ninasema.
Ukija kujipata jina lako limekuwa, unaanza kulalamika tena, ile hela ambayo ulikuwa unaipata unaona ni ndogo.
Yani vipi?
Watu wanasema kwamba kwa mara ya kwanza ukisajiliwa hata hauna kitu, huna jina, huna nini, unaona ni sawa. Unakuja kupata jina, unakuwa kimziki, ngoma zako zinasikika. Baadaye unaona ile hela ambayo unaipata ni ndogo, ndio maana unaamua kujitoa.
Na kingine naomba niseme tuache tamaa. Tuache tamaa.
Tupigane, tupate kile tunachoona tunapewa. Unafahamu, na kama ni kidogo tuongee na mabosi zetu waweze kutuongezea ya, lakini unajua bosi ni bosi tu daima, eh? Kinachoingia kwake ni kikubwa kwa sababu yeye pia ana mambo mengi, kuna mavitu ya kulipia, kuna nini, unajua pia tuelewage hayo, yes, tuache tamaa.
Kwamba yeye amewekeza sana.
Amewekeza sana mpaka wewe umetoka kuwa vile ni amewekeza, ame spend sana.
Kwa hiyo pale Harmonize amewekeza sana.
Kawekeza, kwa hiyo mwisho wa siku kama yeye anaona kidogo kimepungua inabidi aongee vizuri, anaweza kaongezewa, lakini sio kwamba nikitoka nitapata kama huyu. Sawa utapata, lakini kumbuka mwenzio amewekeza sana. Tuache pia tamaa, si nzuri.
Okay. Sawa bwana, tulikuwa na dada yetu Sada, au sio bwana? Ushauri wake ndio huo. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe.